Naam, karibu tena mtazamaji. Kwa Emmanuel alikuwa anasema baba mkwe akakupigia simu baada ya kukublock kwa muda mrefu.
Ndio.
Akasemaje?
Wakati alinipigia tu akanisalimia, akaniuliza nikoje, nikamwambia niko salama.
Mm. Mhm.
Ndio alimaliza akaniambia msichana ametoka nyumbani na amerudi huku Nairobi na amekuja na mtoto na msichana hayuko sawa kiakili kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo nimpigie simu, juu yake akimpigia hashiki simu zake.
Mm. Sasa hii ndo amekutambua. Mhm.
Sasa wakati nilipigia msichana, ndio msichana akashika simu, akashika simu yangu.
Mm. Alikuwa ni block pia yeye. Mm.
Nikamuuliza tu uko wapi?
Mm.
Akaniambia ako Rongai, na nikamuuliza unafanya nini Rongai?
Mm.
Akaniambia yeye anatafuta mahali anaweza kaa na mtoto.
Mm.
Ndio nilimaliza nikamwambia
Mm.
kuliko ushinde umezunguka na mtoto wangu, we niletee tu, mimi nitang'ang'ana kufanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Kulea.
Mm.
Ndio alimaliza akaniambia kama unataka nikuletee mtoto nitumie fare.
Mm. Mm.
Nikamaliza nikaomba huyo jamaa nilikuwa nafanyia kazi, akanipatia 100, nikamtumia.
Mm. Mm.
Wakati nilimtumia alimaliza kweli akaniletea mtoto hadi Kiserian Market.
Mm. Ulikuwa unataka umuone mtoto wako. Mm.
Akaniletea mtoto Kiserian. Sasa mimi nikatoka mahali nilikuwa nafanya kazi nikaenda hadi Kiserian stage.
Mm.
Kweli niliwapata wamekuja wako hapo stage.
Mm.
Na akanipatia mtoto. Alikuwa ameleta mtoto tu na nguo moja bila sweta. Mtoto alikuwa tu mchafu venye. Yaani
Alikuwa na miaka mingapi wakati mtoto?
mtoto wako miaka 4.
Akakuletea kombe, huyu ndio mtoto wako.
Akaniletea mtoto akaniambia kila mtu abebe mzigo ya, kila mtu abebe mzigo yake.
Oi. Mm.
Mimi nikamwambia haina shida, na nikamuuliza yeye mwenyewe, wewe mwenyewe umeamuaje?
Mm.
Akaniambia mimi
Mm.
sitaki mambo yako, mimi nilishafanya nini, nilisha move on. Wewe ng'ang'ana na mzigo yako.
Mm.
Nilichukua mtoto wangu tu hapo stage Kiserian.
Mm.
Nikatoka tu na nikamwambia Mungu, Mungu wewe nisaidie tu. Huyu ni mtoto msichana,
Na ni mtoto wa kike.
unipe tu nguvu tu niweze kumlea.
Mm.
Nikachukua mtoto wangu, nilitoka tu Kiserian stage nikilia, lakini nilikuwa namwambia tu Mungu anisaidie tu niweze kumlea mtoto. Na nikaenda na mtoto juu hiyo wakati sina kazi, kazi yenyewe ni kulima, nilikuwa nalima tu.
Mm.
Na huyo jamaa pia anilipi saa ingine, nikimpigia simu hashiki simu zangu. So nikawa niko na wakati mgumu sasa, na saa hiyo niko na mtoto na pia siwezi enda kazi ya mbali juu hakuna mtu ningeweza achia mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Nikachukua tu mtoto wangu nikaenda na yeye nyumbani, ndio nikaanza kumlea tu kivyangu sasa.
Mm.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni lini ukiachiwa mtoto?
Yeah, ameniachia hii mwaka, sasa hii tumemaliza na mtoto miezi 2.
Mm.
Yeah.
Na umesurvive aje na mtoto?
Wiki ya kwanza niliteseka sana juu sikuwa na uwezo wowote na sikuwa pia nimejipanga vizuri.
Mm. Mm.
Sasa nikawa naomba tu kwa marafiki, napigia marafiki simu.
Mm.
Nawaambia mimi nililetewa mtoto na sina namna.
Mm.
Nisaidie tu. Sasa marafiki zangu walikuwa wananisaidia tu, unapata mwingine amenitumia 100.
Mm. Mm.
Hivyo tu nang'ang'ana na mtoto pole pole, pole pole.
Mm.
Hivyo ndo tumekuwa tu tuking'ang'ana.
Na mtoto anaenda shule?
Bado hajaanza kuenda.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo kwako ni ugumu tu wa kupata kazi.
Yeah.
Mhm. Lakini endapo labda ukipata kazi utaweza kuifanya ukae na mtoto wako.
Yeah, ndakaa na mtoto wangu vizuri sana.
Mm.
Yeah.
Na sasa mtoto labda inafika wakati anaulizia mamake.
Mtoto wangu nikianza kumuongelesha story ya mama yake ananiambia yeye hataki mama yake.
Mm.
Juu kwanza kuna wakati alikuwa anataka kwenda kanisa.
Mm.
Sasa akawa ananiambia, "Daddy, mimi niko tu na hii nguo moja na nitaenda aje kanisa?"
Mm.
Nikamwambia wewe usijali.
Mm.
Mungu tu atakuja fungua njia, mimi ndakununulia nguo.
Mm.
Ndakununulia nguo. So like alikuwa akiniambia hivyo nasikia uchungu sana.
Mm.
Sana akaniambia mimi sasa sitaki mambo ya mami kabisa.
Mm.
Ndabaki tu na wewe, ndabaki tu na wewe.
Mm.
Nikamwambia wewe usijali.
Kila kitu itakuwa tu sawa, itakuwa tu sawa. So nikawa na survive na mtoto wangu hivyo tu, akiniuliza kitu kuhusu mama yake namwambia hapana, we tulia tu, Mungu atafanya nini, atafungua njia. Hivyo tu.
Okay. Naam, pole sana Emmanuel kwa yale ambayo umeweza kuyapitia. Najua wengi wanauliza maswali mengi mtazamaji. Kwenye runinga yako umeona tumeweza kushare namba ya Emmanuel. Ehe, na namba yenyewe ni 0714736623. Ni namba ambayo inatoa jina Lea Gishumbi. Lea Gishumbi ndio namba yake ya Emmanuel. Ni namba ambayo inajiandika Lea Gishumbi. Kwa yule ambaye ataguswa kidogo aweze kumsaidia Emmanuel aanze maisha yake vizuri, labda afanye kibiashara. Mmesikia mtoto anasema kwamba ana nguo moja tu ya kwenda kanisani kila Jumapili, anatumia nguo hiyo hiyo. Kwa hivyo angependa usaidizi, lakini wengi watauliza Emmanuel, kwani Emmanuel hawezi kufanya kazi yeye mwenyewe? Maanake ni mwanamume. Una miaka mingapi kwa hivi sasa?
Saizi niko na 30 years.
30.
Yeah.
Inakuwa na ugumu sana wewe kuweza kupata kazi kwa hivi sasa.
Kazi saizi mahali niko, kazi ziko kwa wingi ni kazi za shamba, na pia bado mtu hakulipi vizuri, unaona. Unaweza enda asubuhi mpaka saa 7, umelimia mtu mahali pakubwa sana, saa ingine akulipe, saa ingine asikulipe.
Na kikulipa na kulipa ngapi?
Anaweza kulipa 300, hiyo ni half day. Sasa unaona na mi nalipa rent. Sasa unapata hiyo 300 kujigawa ndani inakuwa ngumu.
Na mtoto chakula.
Ama saa ingine uende ufanyie mtu hana haraka ya kukupatia hiyo pesa, akaekae nazo, na niko na mtoto sasa ni challenge tu.
Okay.
Yeah.
Na Emmanuel, angalia ile kamera, labda ukizungumza na mtazamaji, ungependa usaidizi wa aina gani na kwa nini usaidiwe wewe?
Mimi nilikuwa naomba tu kama naweza pata kibarua ili niweze kusaidia tu mtoto wangu aweze kupata namna ya kusoma. Siwezi penda mtoto wangu aishi maisha yenye mimi nimeishi. Yeah.
Unatamani kwamba apate maisha mazuri.
Yeah. Yeah, siishi maisha yenye mimi nimepitia. Yaani angalau yanaishi maisha tofauti, si kama yenye mimi nimepitia. Yeah.
Okay. Na labda nambari ya kuweza kutumia ama kuwasiliana nawe ni nambari gani?
0714 73 66 23.
Okay.
Yeah.
0714
73 66 14 23.
73 66 23.
Yeah.
Itasema jina gani?
Italeta Lea Gishumbi.
Lea Gishumbi.
Yeah.
Aha, mtazamaji, ndio nambari yake ya Emmanuel. Ameweza kusema nambari yake, na pia vile vile kwa yule mwenye kibarua kidogo pia aweza kumsaidia Emmanuel kwa hivi sasa aweze kujisaidia yeye na mtoto wake. Na iwapo mke wako akurudie akisema kwamba maisha sasa yako yamekuwa shega baada ya kutoka kwenye shajara, je, utamrudia mke wako?
Mambo ya mwanamke sahii mimi hapana.
Kwa sure?
Kabisa.
Kwa nini?
Hiyo yenye niliona tu ilinitosha. Yeah.
Lakini sio wanawake wote wabaya.
Lakini na pia venye nimelelewa siwezi taka mtoto wangu alelewe na stepmother.
Oh.
Yani mi nataka tu mtoto wangu asikuwe distracted ya akili, asome tu at least naye akuwe mahali pengine. Hiyo ndio kitu mi naomba tu. Yeah.
Haya. Naam, shukran sana mtazamaji, alikuwa ni Emmanuel hapa ndani ya studio, lakini Waswahili wanasema usiseme ukamaliza. Maana wewe bado ni mdogo, huwezi jua utaona nini hapo mbeleni. Lakini mtazamaji, nina imani kwamba umeweza kuguswa na stori yake Emmanuel na mtoto wake mdogo akiwa na umri wa miaka 4. Anasema kwamba ameachiwa ulezi lakini hana kazi wala bazi. Ni kutafuta kidogo kidogo, 200, 100, shilingi 50 waweze kuitia kitu kinywani. Lakini kwa wewe ambao umeguswa mtazamaji, nambari ameweza kuiweka hapo wazi, inasoma Lea Gishumbi, uweze kupata kumsaidia, na kwa wale wangependa kuwasiliana naye pia wampatie ushauri na saha, itakuwa ni muhimu zaidi. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, baada ya muda usio mrefu tutakuja na Shajara sehemu ya pili. Usiende mbali.